Umening'ata, umenacha maumivu.
Mwenyezi Mungu we. Kwa nini mimi? Yaani kila kitu mimi hivi kwa nini jamani jamani? Mwenyezi Mungu we. Mitihani gani unayonipa hii mimi? Mbona jamani jamani jamani. Hivi mimi nimefanya nini mimi? Mwenyezi Mungu, naomba nitoe kwenye matatizo kama haya. Nashindwa hata kufahamu nini kinachoendelea zaidi yangu mimi. Kama mimi sipaswi kuishi kwenye hii dunia.
Njala, shida nini? Unaenda unarudi, unaenda unarudi, tatizo nini? Mpaka viatu vya watu.
Islam. Mimi na mikosi rafiki yangu, haniwezi amini yani. Mimi nyumbani nimeaga vizuri lakini hata sielewi kinachoendelea baina yangu mimi na maisha yangu kabisa. Yani haya maisha ya ndugu zangu haya, mimi nitafanya nini zaidi?
Hebu ngoja kwanza, mara unaniambia sijui umeaga nyumbani, umefanya nini? Kwani kinaendelea kitu gani? Hebu nyoka kwanza nikuelewe. Nini kinachoendelea?
Islamu, sijui huyu mwanamke ambaye naishi naye sasa hivi. Basi sawa, kama maisha yenyewe ndo haya, mimi bora nisikae na mwanamke tu. Yaani ni single tu, yani maisha yawe hivyo. Mimi naona hata Mwenyezi Mungu we. Nimekosea nini mimi zaidi yani duniani mpaka nateseka namna hii eh?
Ngoja bwana Njala nikwambie kitu. Kwanza hebu tukae kwanza hapa chini. Tukae chini hapa. Hebu nieleze vizuri. Nini tatizo?
Unajua rafiki yangu, ni ana mazumuni ya kumleta yule mwanamke ndani kwangu ili mradi anisaidie kumlea mtoto wangu. Lakini amekuwa ndio chanzo zaidi. Yaani mtoto wangu amani hana. Ananyima chakula mtoto wangu mimi. Angalia. Nimetoa hela mimi hapa juzi hapa. Akanunue vitu ili mradi tule. Mimi nimeondoka kidogo, kumbe mtoto wangu amemnyima maskini ya Mungu. Sasa angalia sasa yote haya nini yanaendelea? Na mimi nikirudi anajifanya ni karibu kabisa na yule mtoto, ni rafiki. Yaani mimi naona kabisa ni marafiki, kumbe hamna chochote kinachoendelea. Yaani yule ni mshenzi, ni muuaji, hafai. Mwenyezi Mungu, sasa mimi inakuwaje kwaje jamani?
Bwana Njala, huo kweli ni mtihani mkubwa. Lakini ndugu yangu, wewe unapenda kufanya mambo kwa kukurupuka. Acha tu nikwambie kweli. Mambo mengi unafanya kwa kukurupuka bila kufikiria mbele itakuwaje. Hivi tangu lini mwanamke wa baa akawa mwanamke bora? Hakuna, haiwezi kutokea. Alafu la kingine, wewe si ndio yule ulikuwa unaniambia kwamba anakaa na mwanao vizuri?
Ndio maana nakwambia alikuwa ananificha ficha tu. Sasa mwanamke wa baa mimi najua. Mimi nachojua kwamba mwanamke ni mwanamke. Mwanamke anaweza akawa shetani, ukaja ukamuoa akatulia, akawa vizuri tu na mkaishi vizuri, maisha mazuri yanaendelea. Lakini mimi nina mikosi tu ndugu yangu. Amini kwamba ni wangapi wanao wanawake wabaya na maisha yao yanaendelea. Yaani mimi ndio mwenye mikosi, yani mimi naamini hivyo kwa sababu hii dunia hii.
Usikie sasa nikwambie. Kwanza, yule si mwanamke bora. Alafu cha pili, katika maisha yako tena hafai. Inatakiwa ukae chini ufikirie nini cha kufanya. Bani kuna watu wengi sana. Na kawaida mlevi akilewa, jicho la kwanza namwangalia kwa mhudumu. Utafikiri atakuwa mwanamke bora.
Ni kweli unachosema.
Alafu sana kingine, leo acha nitumbue jipu. Ni bora tulee kidonda.
Usichokijua wewe, huyo mwanamke alipotoka huko alikuwa na mtu wake mwingine.
Wewe kweli inawezekana ndugu yangu ikawa kweli, na ndio maana namfanyia hivi mtoto wangu yani. Hasa yule mtoto mdogo kamfanya nini? Kwa nini asimtese mimi? Mpaka nafikia hatua kumtesa mtoto kama yule. Kweli yani unachokisema ni kweli, inawezekana na mtu wake mwingine. Huyo ndo anayempa matatizo, umeona? Yani huyo ndo anayempa kiburi kila kitu huyo. Haiwezekani yani mwanangu, anakwambia yani.
Hata mimi nilitaka kushangaa. Toka lini jogoo wa kijijini kaja kawika mjini? Mabisho wote waliopo hapa mjini ukamchukua mtoto mzuri kama yule. Yule ana bisho wake hapa mjini. Ila wewe kijijini ulikuwa kama sponsor tu. Na sio kingine.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu, sawa. Kwa hapo utanisaidia nini zaidi yani?
Hakuna kingine cha kufanya. Cha msingi hapa na cha muhimu ni kukaa chini na kuangalia ni jinsi gani ya kumlea mtoto wetu. Na huyo ndo Tandu. Atamuuma kila mmoja kwenye mapenzi.
La, maisha yetu si mke wangu atakuwa ameenda wapi hawa? Samira. Samira. Tutu. Mama Samira. Mama Samira. Tutu. Sasa hawa. Mwanangu, utakuwa umekwenda wapi? Mbona unanichanganya? Au utakuwa umekwenda kwa mama yako? Na huu ni ujinga gani niliofanya kuto kumfuatilia shangazi yake anaishi Gongo la Mboto? Ningepajua si ningeenda kumwangalia mwanangu. Ananichanganya sana. Cheki ujinga niliokuwa nao. Hata huyu mwanamke naishi naye sasa hivi nyumbani kwake sipafahamu. Tatizo hili.
Kwanza kabla ya yote nikupe pole sana Bwana Njanjala.
Asante.
Kwa hiyo Unataka kuniambia kwamba hujui kabisa sehemu yoyote walipo au walipoenda?
Yaani hata sifahamu sehemu alipoenda, kwa sababu toka jana mimi nipo hapa, sijaona kurudi.
Na vipi labda kama kaenda kwa shangazi yake Gongo la Mboto?
Yaani hata sijui, na hata kwa mjeo huko kwa shangazi yake mimi sipajui. Sijawahi kukutana naye toka tuingie Dar es Salaam hapa.
Hilo tatizo ndugu yangu. Au vipi labda kama kaenda kwa mama yake labda?
Hata yeye mwenyewe mimi sipajui, nakutana naye baa. Ndio sehemu ambayo tunakutana, lakini nyumbani kwake sipafahamu rafiki yangu yani.
Yaani tayari una matatizo kibao ndugu yangu. Kwa shangazi yake hupajui, na ulikuwa unathibitisha na shangazi yake Gongo la Mboto. Anapokaa wewe mwanamke hupajui. Sasa ulikuwa unaishi vipi na mtu kama huyu? Alafu bwana Zinjambo unakuwa hivyo wewe, unakuwa una akili hata kidogo za kutumia eh? Kwanza nikuulize kitu, wewe umeisha darasa la ngapi wewe?
Nimeishia darasa la 4 mimi.
Shapata jibu tayari. Haina hata haja kudiscuss. Maana tayari ushajua kabisa kama ulifeli hadi la 4. Sasa hapo tunafanyaje? Kwa sababu mtoto haonekani, mama haonekani, na umekaa tu umejinamia. Kujinamia ndio utapata jibu au utampata mtoto wako?
Ndio maana nakwambia yani nimechoka, hata sijui naanzaje, yani nafanyaje, kwa sababu hili jambo hili.
Yaani ukisema umechoka bwana Njanjala, wewe hujachoka tu mpaka akili imelala. Sawa? Wewe light ingekuwa unatumia akili, usingekuwa una uhuru kama ule kumwachia mwanamke hupajui kwake, hujui, yani hujui popote pale anapokaa. Sasa hapa hakuna cha kukaa tena wala kujinamia. Hapa ushauri wangu ni tutoke tukamtafute.
Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru. Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru.